Hii aya imehusisha aya ile kwa kuwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha nusu ya mahari kwa yule mume aliyemtaliki mkewe kabla ya kumwacha, maadamu mahari shafanya nini, ishatajwa. Tumesikizana kuwa mahari ni 50,000. Kabla ya kumuingilia yule mke ikatokea kutokea ikabidi amwache. Ikiwa amemwacha kabla ya kumkaribia, 25,000 atapewa yule mwanamke, yeye atabakia na 25,000. Na hapa tuweza kuona ili jambo pengine ni la ajabu. Kweli yatokea mambo haya? Naam, yatokea. Na sasa hivi yatokea kwa ajili ya upuzi sana. Sasa hivi yatokea kwa ajili ya upuzi ya sherehe hizi za maasi zinazofanywa katika mujtamaa wetu. Tizama, eti watu wa mume wataka ngoma ropa, sikia upumbavu. Watu wa mke wako sawa, hawataki. Wale watu wa mke wakakataa, wakasema hii hatuwezi kukubali, kama mkubali na sisi tukubali. Binadamu vipi wewe Sheikh? Wewe wakatazwa jambo la munkar, ovu, jambo la kishetani, kisha juu yake basi ule mzozo ukavutana ukavutana, mwisho akdi huku shafanya nini, ishapita. Mwisho sema bwana, mimi nishamwachilia mbali, kwani nini atatuonyesha nini hao? Hayatokei haya? Wallahi yatokea. Mara ngapi yametokea? Mara ngapi yametokea? Kuna harusi nyingine pale Kumbar Hall pale Kumbar Hall Memon pale nyuma. Kuna siku kuna mzee wangu mmoja amealikwa harusi pale, anieleza yeye, mtu mzima na ihtiram zake na heshima zake. Wao ni watu wa mke kabisa, familia. Wamealikwa pale, wakaambiwa nyinyi mkija msije na kadi, sababu nyinyi ni watu wa nyumbani. Usikubali kiambiwa hivyo. Ukiambiwa kwenye harusi ya kadi ati wewe mtu wa nyumbani, wewe njoo tu, usende, utakuja kuaibishwa wewe. Wewe hukwenda pale kwa ajili ya kula, umekwenda pale kwa ajili ya heshima ya yule mtu aliyekualika pale, umheshimu, kaenda pale. Lakini kuna watu subhanallah hawana heshima, haangalii yule mtu aliyekuja pale, hafanani na gate crasher, hafanani na mtu aliyefanya tataful, yuaje kuvamia maharusi ya watu. Ni mtu na heshima zake, amekuja amealikwa kwa ihtiram. Yani yule yuaona mwenye harusi na ihtiram, ambia mimi nikikupa kadi wewe kama ninakushukisha hadi, nipe hiyo kadi nije. Kwa nini unitie kwenye dhiki? Kifika pale kuna mtu amewekwa pale getini pale, yani katika watu hawajui akhlaq nini, hana akhlaq kabisa. Alifukuza wazee huyo. Sasa mzee sema mimi nilikuwa mmoja katika wale waja, nikaona wazee wenzangu wale kwenda tena kwa maneno machafu, kwenda huko wewe, kama una kadi upite hapa. Asema mimi nikageuka kwa mbali kule, huyo nikaenda zangu, ya nini yaibike? Maana nikienda pale nitaibika. Mara yule ambaye aliyepokea uposi na nini ndio yuko karibu zaidi na yule binti, akamuona mzee warudi na wenzake, mbona mwarudi? Sema pale mlangoni tumeona watu waregeshwa, watu wazima na heshima zao, kwa sababu hawana kadi, sisi tukaogopa tukarudi. Yule bwana asema haiwezekani, mimi ndio nilioalika, twendeni. Yeye mwenyewe mbona wewe kadi yako iko wapi? Yeye mwenyewe mbona wewe kadi yako iko wapi? Kama wewe pia una kwenda na wazee wako hao. Ha! Urabbi, hapa hapa Mombasa hii imetokea. Na mzee anaeleza hayyun yurzaq. Sasa yule bwana akaingia kwa nguvu kule na akasema kila niliyemwalika hapa atoke. Watu wakatoka harusi. Aiwa, sasa ndio yaanza sasa. Sasa wale watu wa mtaa wa yule bibi sasa, si usiku wajamchukua mkeo. Yule bwana akija, gari limepigwa mawe kweli kweli. Pigwa mawe kisawa sawa, si nyinyi mlitufukuza huko nini kwenye lunch. Sasa hapa ile harusi kaishi hapo. Muona upuzi huo? Mambo ya kijinga kabisa kwa ajili ya kula. Tena ambia watu watoka bwana, tokeni. Kwani nini? Tokeni. Ah, wewe ndio utakula biriani yote. Na kuna watu wajinga kiasi hiki.
Mtu akaharibu harusi nzima kwa ajili ya upuzi kama huu. Eti ukuja na kadi, wewe umuone sura yake yule mtu mzima mzee ankuja pale, hana sura hata ya kuja kwenye maharusi kwa ajili ya hiyo biriani yako. Pengine wewe ulioko pale waweza kukuandika kama nyinyi 50, akaandika kazi mkafagia fagia kwake na akakulipa hizo unazolipa huko unaofanya kazi. Mtu na heshima zake, ikiwa ni dunia Allah amemfungulia, yuaja kwa heshima ya wenye harusi, wewe waje wamfanyia idhlali kama hizi. Na mengi tushayaona na kuyasikia. Juzi mwaka jana ama ni mwaka huu, mwaka wa Kiingereza ujesha wa kikafiri, mwaka huu kijana mmoja bwana harusi, jirani yangu mmoja pale, mzee mtu mzima ishi msikitini karibu pale, nieleze, amekwenda kumchukua mkewe kwenye harusi, kumbe ubavuni ndio yule bwana harusi amekaa pale na gari, jua ukodisha magari makubwa makubwa yale. Kisha akavuta bangi kweli kweli. Sema mimi namuona mtu avuta bangi. Wajua hawa vijana hudanganya. Hudanganya siku hizo, vuta bangi nini kwani vuta bangi wewe? Basi wewe vuta bangi ona. Wewe utashikwa na wazimu wewe. Utashikwa na wazimu, utavaa suruali kichwani wewe. Mtu siku ya harusi yake avutishwa bangi. Watu wazima lakini maisha yake hajui bangi nini. Siku hiyo ndio yovutishwa bangi, eti ukienda kule utaogopa. Sasa wewe ulikuwa uogopa nini? Mwanamume gani? Waogopa nini wewe? Mwanamume mzima. Haogopa nini sasa? Sasa sompa maneno na mawaidha ya maana na sunna ni vipi mtu kutangamana na mke? Wamvuta bangi. Sasa wewe ukifuata watu wa bangi, hii ndio habari. Sikiza alifanya nini? Yule mke alichelewa kuingia. Kwa nafikiri ni holi mambo yao haya. Basi akija yule mke, yule bwana akatoka kwenye gari, huyu mzee wangu anaeleza, asema namuona yuamfuata yule mke, mara anza kumpiga makofi. Mbona uchelewa? Chelewa hapa, niweka hapa. Huja kwenda naye nyumbani wampiga. Hamjaishi wampiga. Ile harusi ikaishia hapo. Hapo ndio ilikuwa mwisho. Haishia kwa ubaya ubaya. Kwa hivyo yaweza kutokea. Tena yatokea sana siku hizi kwa sababu ya ujinga wa watu. Sana yatokea. Kuna watu waharibu maharusi yao kwa sababu ya maasi wanaoyaweka ndani yake. Harusi ni taa. Watu wasitie maasi ndani yake. Kipi wewe cha kupungukia ukafanya aqd az-zawaj wa aqd nikah kwa utulivu, hata nyumbani kwako ukafanya walima kwa utulivu kwa kiasi cha uwezo wako, ukenda ukamtukua mkeo kwa utulivu, kwa heshima, kuwaheshimu wale watu wanaokwenda kuoa na wao wakakuheshimu wewe uliyekuja kwao kumchukua binti yao. Neema. Harusi ikaanza na taa, lakini harusi yaanza na matusi. Lapigwa goma kubwa ile laja bubu bubu nini kwa tukano watu hapo, matusi machafu machafu ya vitandani ya tukano tu. Watu ukuaja. Wewe watarajia nini watu wakupa binti yao, wewe waje huko watukana? Matusi machafu yazungumzwa pale, na mtu yasikia uchungu kwa lile jambo. Eh bwana, hatutaki, hatutaki, lazima hii nini balaa. Na kuna harusi zingine, utamaduni mwingine wa ajabu sana hapa hapa kwetu pia fanya, eti nduguze wale wa bibi harusi na nini, ukaa mlangoni mpaka ulipe ndio uingie, kama una kitu ngumi. Ama hamjaona haya? Watu wapigana wallahi kwenye majumba, vita vita vita. Hata kuna siku moja jamaa hapa mtaani hapa majengo hapa ameoa, ikaanza hiyo ngumi ngumi, kumbe hawajui walioko mbele ni nani. Akianza hey, lipa, pigwa ngumi ya mdomo kapasuliwa mara mbili. Ah, jamaa piteni basi. Sasa tangu mwanzo ingelikuwa na heshima na utulivu, mpaka upigane ulete balaa. Kwa nini haya hayafanyiki? Na kuna wengine wakishatokea na mambo kama hakubali, harusi ndio yaisha pale. Sasa mambo mingi ambayo ni ya munkar tulioingiza katika maharusi yetu, maharusi yamekuwa hayana baraka, hazina kheri harusi nyingi, kwa sababu ndani kuna munkar. Hebu fikiria wewe, jambo la taa laanzishwa na munkar, kisha watarajia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baraka katika ndoa yako. Bwana tuombee, tuombee na sisi sawa kwenye dua. Sawa, utaombewa, lakini Pia jambo lako la taa lipeleke kitaa. Hebu fikiria, swala ni ibada na pia aqd zawaj ni ibada, kama vile swala ni ibada. Fikiria mtu yuaja na goma yapiga du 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 du, yuaja kuswali jamaa. Nini? Naja kuswali jamaa mimi. We mzima akili yako wewe. Hii ibada aje kuifanya na maasi. Ama munkar wowote ule yuofanya kwenda kufanya ibada fulani. Kama wale wanaokwenda haji wamevaa mahirizi. Mahirizi waenda haji. Kisha sema hii ndio inileta hapa. Inkuleta ufanye tua. Si kuja kufanya ibada. Wewe umekuja kuzunguka uregeza kwa kwenu. Hakuna cha maana unachokipata. Kwa hivyo haya tunayoyazungumza hapa katika hizi ahkam, msione jamani kwa hayatokei. Leo yatokea. Tena si kwa heshima, yatokea kwa nguvu nguvu na uharibifu. Lakini jua kitu kimoja, maadamu ndoa ishapita kule utalipa nusu. Ikiwa mahari ishapangiliwa utalipa nusu yake.